Ya, poa poa, shwari.
Vipi? Naona kabisa leo umeongozana na watoto kabisa ni na huu ni usiku, labda pengine kuna sababu za wewe kuongozana nao.
Barnaba amesababisha niwalete watoto kwa sababu anachokifanya ni kitu kikubwa. Hii ni history, anaweka historia. Kwa hiyo historia yake inaendana na heshima pia. Kwa hiyo nimeleta watoto kwa heshima kubwa kwa sababu ya Barnaba. Yes, hawajawahi kwenda sehemu yoyote na hawajawahi kuonekana popote. Leo ndo mara ya kwanza ndo anaonekana.
Okay, nataka kufahamu special kuwasema kwa mara ya kwanza, na kwa kuwa ni kazi ya Barnaba naamua niambatane na wanangu. Je, pengine unawaandalia mazingira ya wao kuiona sanaa jinsi ambavyo inakwenda?
Ya, huyu ni mwanamuziki na ni mwigizaji, na huyu ni mwanamuziki na ni mwigizaji pia. Kwa hiyo mimi kwangu ni wasanii bora kwangu. Yaani hao unaoona ni wasanii bora. Alafu hakuna limbukeni hapa hata mmoja. Huyu ana tuzo 16, huyu ana tuzo 8. Kwa hiyo hakuna limbukeni wa tuzo. Wana tuzo tokea muda mrefu. Huyu ashashinda mashindano makubwa ya Afrika, kuhusu mavazi, ashashinda matabasamu manini, mashindano yote. Alikuwa anawaburuza mpaka leo. Hata ukimwangalia muonekano, wewe muangalie, ni mtoto ambaye hata ukiwa mzazi unajisikia raha kutembea naye, una enjoy. Kwa hiyo kikubwa ni mbegu. Watu wajifunze kupata mbegu bora za watoto. Kuna mbegu bora na mbegu ambazo hazina nguvu za kutengeneza mtoto mwenye afya njema. Hiyo ipo. Na kuna mbegu ambayo haitengenezi mtoto mwenye muonekano mzuri. Kwa mimi HBABA, kwa chakula na chakula na usukuma wangu, mbegu hizi ndo za kwangu. Wapo wengine wanaoficha watoto wangu, lakini nataka niwaambie mbegu ya HBABA huwezi kuificha. Wewe danganya watu, lakini watoto wangu mwisho wa siku watanifuata wenyewe. Yes, kwa hiyo kikubwa ni mbegu. Mimi najisifu na mbegu nzuri, ndio maana situmiki ovyo. Yes.
Sawa, na wewe ni kati ya wasanii ambao mlifanya vizuri sana kipindi cha nyuma kiasi kwamba zile tour za hapa na pale zilikuwepo. Na huko ambako umezunguka, unahisi kuna sehemu uliwahi kuacha mbegu pengine tu mtu akujiongeza kukufuata?
Mimi na watoto wengi, lakini wengi niliwapata kwa mpangilio. Lakini watoto wangu wa ndoa ni hawa. Hawa sio wa nje ya ndoa, hawa ni wa ndani ya ndoa kabisa. Kwa hiyo nao wengi watoto, nao wengi na wakusingiziwa wengi. Lakini mimi sasa hivi nimejibalance, ndio maana situmiki ovyo. Ndio maana mtu anataka kujua mahusiano ya HBABA hajui. Mama watoto tushaachana na maisha yake, nampenda na mheshimu na namjali kwa sababu amenizalia watoto wazuri, na namheshimu sababu nikimsema vibaya mama watoto sasa nimewasema vibaya watoto. Kwa hiyo siwezi kuongea chochote sababu hata hawataki wajue kinachoendelea. Ndio maana mimi mara nyingi wanapenda kuwaunganisha. Sitaki yeye mimi nikiwa sipo labda atengeneze ubaya kwangu, asitengeneze ubaya. Mimi ni baba bora na hawa ni watoto, hawataki kujua chochote. Una la kwako, unahitaji maisha mapya, wewe endelea na maisha yako. Lakini watoto wape heshima yao, wasijue chochote. Usije kusababisha mtoto akajua baba na mama wako pamoja akawa anaumia. Hiyo ni mbaya. Kwa hiyo mimi ndio maana hata wao wanajua sisi tuko pamoja. Kwa sababu ni kwamba mimi sitaki iwe hivyo. Kwa sababu hawa ni watoto na nawapenda pia na sitaki kuwavuruga pia. Yes.
Upo utaratibu wa mama watoto kuwa mnakutana, mnazungumza, mnapanga mikakati miwili mitatu ya watoto?
Hiyo lazima. Kwa sababu watoto wanasoma. Inabidi mimi nipambane, nitafute ada. Kuna kipindi mimi nilikosa mpaka ada za watoto. Kuna msanii alinidhulumu fedha zangu. Sasa unanidhulumu mimi, umwadhulumu hawa. Ibidi mama watoto ahangaike yeye kutafuta fedha ndiye akawapeleka shule. Ni fedha ambazo zilikuwa ni za kwangu, yeye anajua naenda kuchukua, sio nimeomba, ni za kwangu naenda kuchukua. Kwa hiyo mtu alichokifanya sio kitu kizuri. Mimi nataka nimwambie ulichokifanya sio kitu kizuri. Umenidhulumu mimi na umewadhulumu watoto. Na bora ungenidhulumu mimi sio kuwadhulumu watoto. Sababu watoto wanapokosa elimu, wanapokosa chakula, wanapokosa vitu na baba yao kafanya kazi, dhuluma sio kitu kizuri. Na malipo ni hapa hapa. Siku zote unaambiwa huwezi kujua madhara yake, ila malipo ni hapa hapa. Hiyo ni dhuluma ambayo sio kitu kizuri. Huu ni mtoto, hajui ni malaika maskini ya Mungu. Huu ni mtoto, ni malaika wa Mungu. Kaona baba akafanya kazi, anajua baba atatuletea chochote sababu wamezoea analetaga zawadi. Huyu Tanzanite anajua mimi wana top 3 ya darasani, top 3 na zawadi. Na huyu anakuaga wa kwanza na huyu anakuaga wa kwanza. Wanajua baba analeta zawadi. Kwa hiyo wanapambana kuwapa zawadi watoto. Na siwapi zawadi za kitoto. Ndio maana unaona mtoto anatumia smartphone. Sababu hii alishinda baada ya kuwa wa kwanza, na huyu alishinda zawadi yake ni mnunulia gari ya kutembelea ya kwake zile za watoto. Kwa kila mtu namwahidi kulingana na kwamba mtoto awe huru. Sasa msanii unayenisema mimi kaka yako unanidhulumu mimi, hujanidhulumu mimi. Na leo nataka niwaambie Watanzania, mnapenda sana kuongea hivi vitu. Kuniona kama mimi naongea kwa chuki, siongei kwa chuki. Mimi na watoto na familia pia. Kazi nimefanya. Mimi ndio HBABA.
Hawa watoto huwezi kuwadhulumu watoto. Kudhulumu haki ya baba yao ni kitu kibaya sana, sababu leo huyu anajua msanii fulani alimdhulumu baba yetu, huyu anajua. Unatengeneza kitu gani? Sio kitu kizuri.
Kabisa kabisa. Tumeelewa ulichokizungumza na pengine ujumbe kwa muhusika umefika kwa sababu anafahamu nini kilitokea.
Yaani mimi asinipe chochote. Awalipe hata hawa. Aandae issue yake anayejua yeye, awalipe hawa. Mimi sihitaji chochote. Awalipe hawa watoto.
Tumeona mmoja na smartphone na tunafahamu sasa hivi mitandao iko spidi sana kiasi kwamba ni rahisi kukutana na vitu ambavyo sio sahihi, na unafahamu jinsi ambavyo utandawazi umebadilika sana. Usalama wa mtoto kutumia kifaa hiki asiweze kukutana na content ambazo zinaweza kumwathiri kwa namna moja ama nyingine, uko vipi upande wake?
Mtoto yuko vizuri. Na uzuri atumii mtandao wa Instagram, hayupo. Ndio mtoto wa kwanza alikuwa na akaunti kubwa kuliko mtoto wa msanii yoyote kama unakumbuka. Lakini baadaye watu wakachukua ile akaunti ya mtoto kama huyu, sababu huyu mtoto alikuwa na miezi 6, akaunti yake ilikuwa na watu 250,000 K, 250K. Anafikisha mwaka mmoja alikuwa na 900. Sasa leo angekuwa na watu wangapi? Lakini watu walihaki. Nikamtengenezea mwingine wakachukua tena. Kwa hiyo si mbaya ukimwonea mtoto baba nipo. Kwa hiyo huyu hayupo Instagram wala dini na mitandao. Yeye hiyo simu kazi yake ni kumpigia baba yake, kumpigia mama yake. Na huyu kumpigia baba yake, kumpigia mama yake. Ndio matumizi ya simu. Sio kuingia kwenye vitu vingine. Hata hapa hii simu haina bando, ukiona hivi. Hii hapa. Yaani siwezi nikamwekea bando. Hii hapa. Haiwezi kufunguka. Ushaelewa? Kwa sababu hawezi kuingia huko. Yaani kazi yake ana namba mbili ya baba na ya mama. Kazi yake ni kumpigia baba, kumpigia mama. Kuna issue yoyote nipigie.
Bana, hongera sana, kitu ni kikubwa sana. Nadhani wazazi wanahitaji kujifunza kitu kupitia hiki ambacho unakifanya. Umegundua kwamba kuna athari kubwa sana kwenye mitandao. Kwa hiyo ndio maana hujamweka karibu zaidi kwenye mitandao. Ni nini kikubwa ambacho umemwekea kwenye simu ambacho kina manufaa upande wake?
Manufaa ni kwamba asiwe mshamba wa simu, kwa sababu mtoto anapokuwa anaweza kukutana na mtu akamdanganya kupitia simu. Wanaume ni waongo sana. Anaweza watoto wa watu wanaharibika au kufanywa kitu kibaya kwa sababu ya udanganyifu. Takununulia simu, takununulia smartphone. Sasa usio mshamba. Ndio maana nakwambia huyu ana tuzo zaidi ya anakimbia tuzo 20 sasa hivi. Ana 10 na kitu tuzo. Huyu ana tuzo nyingi. Huwezi kumdanganya kuhusu star. Akikuonyesha picha yake utakimbia. Ushaelewa? Akikuonyesha safari zake utakimbia. Kwa hiyo sio limbukeni. Sasa mfanye mtoto asiwe limbukeni, usimfanye mtoto akawa limbukeni. Kama mzazi una nafasi. Kama huna, ataishi kama sisi tulivyoishi. Sisi tumeishi kwenye hakuna. Lakini leo tumepata nafasi, siwezi kukubali mimi mwanangu aishi vile. Kwa hiyo kuwa na simu jambo la kawaida, I enjoy, afurahia, lakini sio kwa matumizi ya ovyo. Hawezi kufanya. Hata hapa ukimwangalia unaona? Ataishia kusikiliza nyimbo za baba yake. Hamna chochote. Hata hapa ukiingia akibonyeza utaona umeona kuna H Baba tu. Umeona? Na ndio wimbo ndio mimi na Alikiba. Huko hapa. Huko hapa. H Baba featuring Alikiba. Huko hapa. Anao mtoto anao. Katulia.
Okay. Sawa. Miaka 18 ya Barnaba kwenye muziki, sasa hivi anajipongeza kusherehekea miaka 18 na umeona sio vibaya uwe sehemu ya tukio na umefika. Je, album ya Barnaba inaweza ikapata nafasi ya kuingia kwenye simu ya mwanao?
Album ya Barnaba ina nidhamu zote na mtoto anaweza kusikiliza ile album ya Barnaba. Ni album bora. Na namwahidi nitampa tuzo ya album bora sababu ni album nzuri na amepangilia vizuri, na Diamond ni mtu ambaye anatakiwa kupongezwa sana. Na hongera kwake kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye hana roho mbaya, hana chuki, hana kitu chochote. Angekuwa na roho mbaya asingeweza kusimama na Barnaba, asingeweza kufanya hili jambo kubwa kama hili. Nampongeza Diamond, Mungu amsaidie, Mungu amjalie, namuombea kila siku azidi kufanikiwa. Na mwenye wivu na Diamond kwa kweli sasa hivi atapata shida sana. Mimi ndio nilikuwa mbishi wa mwisho, dunia nzima wananijua mimi ndio nilikuwa mbishi. Nimenyoosha mikono juu, Diamond baba, nimenyoosha mikono juu. Mimi hapa nakwambia leo, fedha za Wasafi Bet wanangu wameenda shule sasa hivi. Silii tena. Sasa kama mtu amekupa fedha, kuna nini kingine ndugu yangu? Kuna wasanii hawawezi hivyo, roho mbaya. Mtu anajichekesha tu, roho mbaya. Mimi ninachokipata kwa Diamond ndio watoto wangu wanakula, ndio wanaishi. Mimi nitakachokipata kwingine ndio maisha yangu. Usinidhulumu, sio vizuri.
Sawa. Miongoni mwa story ambazo tunamalizia, miongoni mwa story ambazo zimezungumzwa hapa katikati ni Zuchu ametajwa kwamba endapo kwa level aliyofikia kama atahitaji kujiondoa WCB Wasafi anahitaji kulipa sio chini ya bilioni 10. Na kuna kipindi ulikuwa unazungumzia milioni 500, unasema hizi ni hela nyingi sana za upande wa msanii mwingine.
Bilioni 10 unaipokeaje? Kwamba ikitokea Zuchu anahitaji kujiondoa Wasafi, anahitaji kulipa sio chini ya bilioni 10.
Kwanza ni ndogo kwa level ya Zuchu alipofika. Zuchu level yake sasa hivi ni zaidi ya bilioni 10. Alipofika thamani ya Zuchu ni zaidi ya bilioni 10. Kwa sababu hata Diamond akisema leo Zuchu anampa nafasi ya kusimama kama yeye, hiyo ni hela ambayo anaifikisha ndani ya miezi 6. Kwa sababu katengenezwa, watu wamewekeza. Diamond kusema vile sababu kawekeza, kaweka fedha nyingi sana. Na hizo fedha lazima watu waheshimu mtu anapowekeza fedha. Ndio maana wale wasanii wengine wanaolalamika, mimi nawashangaa. Unalalamika nini? Umeenda kwa mtu huna hata baskeli. Unatoka una gari, una nyumba, una maisha mazuri, familia yako, wazazi wako wanakula vizuri kupitia yule mtu. Kwa nini tu usimheshimu huyo mtu? Weka heshima. Heshima ndio kitu kizuri. Usimseme vibaya sababu yule ndo baba yako. Ukimwondoa baba yako mzazi, yule ndo baba yako. Sasa kama utamkana baba yako huyo Diamond, una nidhamu na usisamehewe na Watanzania wote, wewe utakuwa ni mweu na akili zako sio nzuri. Kwa sababu Diamond kajitoa, kawekeza kwako. Hakuna mtu anaweza kuwekezea wewe. Hakuna. Hem, tafuta tajiri gani anaweza kuwekeza kwa msanii? Tafuta. Si tumehangaika miaka mingi sana. Angalia, mimi nimetoka mwenyewe kwa juhudi zangu, nguvu zangu. Hawa wasanii wanakuja wanabebwa tu. Mtu anawekeza fedha, kumtoa mtu anatenga milioni 200. Anafanikiwa anamtoa mtu. Haya, nikuulize wewe. 60% anaochukua Diamond, 40% ya msanii. Msanii ni mmoja kumbuka. Lakini 60% ya Diamond wanachukua watu wanne. Na ndani ya watu wanne hiyo hiyo anatakiwa msanii afanywe video humo ndani. Afanywe promotion humo ndani kwenye hiyo asilimia. Sasa wewe unachukua 40 mwenyewe unakunja mfukoni na ule anachukua 60 alafu anagawana watu wanne na bado afanyie promotion. Nani kamnyonya mwenzie? Wewe ndio umemnyonya. Diamond kanyonywa sana na hao wasanii. Kanyonywa sana. Anachotakiwa kufanya sasa hivi, hata wasanii wakilalamika sana, arudishe mkataba nyuma, kuwatoa, arudishe ile mikataba yao nyuma, awalipe huyo wa milioni 600 amlipe na yule mwingine alipe, alafu awaambie sasa nataka kulipwa nilivyotaka mimi mwanzoni. Wewe wa kwanza lipa bilioni 10 na wa kwanza na wa pili lipa bilioni 10. Washike adabu na wasirudie tena. Hapo ndio hataongea chochote. Sasa wewe mtu kakusamee, ile ni msamaha. Diamond kamtengeneza mtu, yani leo huyo mtu anakuwa barozi sehemu, anachukua milioni 400, milioni 500 kwenye ubarozi. Alafu umeomba milioni 600, unalalamika nini? Wewe una akili kweli wewe? Kama sio chizi wewe ni nani? Mtu kakutengeneza leo una uwezo wa kuwa ambassador, ukalipwa fedha nyingi na sio chini ya milioni 300, milioni 400. Sasa je, ukipata barozi 3 au 4 una shilingi ngapi? Unazungumzia habari za milioni 600 ipi? Pesa ndogo, wewe ndio umenyonya Diamond. Diamond ndio kanyonywa. Kwa hiyo wasanii waliomnyonya Diamond, naomba mikataba yao irudi tena kwa Simba, WCB, waanze upya. Hawaipitie upya. Wote walipe zile fedha alafu wanatakiwa walipe bilioni 10 10 wote. Wawe na adabu, wasipigie kelele mtaani. Wanataka kushindana na Simba?
HBABA, sisi tunashukuru sana kwa muda wako, lakini pia tunaamini kuna mengine mazuri tutakuja kuyazungumza. Hebu tukae tukasikilize album ya Barnaba.
Haina, tuko pamoja.
Shukrani sana.
Shukrani.